Hizo za sanamu ndizo wanazoshughulika nazo. Sasa Mungu anajua kufundisha watu wake. Mungu akadhamiria ya kwamba somo zuri kwa hawa watu, maana wanaona labda sanamu ina uwezo kuliko mimi Mungu Yehova niliyeumba mbingu na nchi. Nitawapeleka mahali ambapo kuna sanamu za kuwatosha. Unataka pombe? Takupeleka mahali inapopikiwa ukakae hapo. Unataka nini? Unataka uchawi? Takupeleka kwa wachawi Concord kabisa, makao makuu ya wachawi. Mungu akaamua kulichukua taifa lake liende likakae utumwani, likapate shule, wakasome, wakateseke, wakaumie huko Babeli miaka 70. Miaka 70. Mungu ana hasara, maana yeye ni wa milele. Mimi tu na wewe ndio tunaiona mingi. Maana ikitajwa miaka 70 unasema hapo nitakuwa bado nipo kweli. Mfano sasa hivi ukiambiwa miaka 70 utaenda utumwani, unasema miaka 70? Labda tu wewe umesema kwamba labda nitafia yako. Kwa sababu miaka 70 hapa jumulisha una miaka labda 50. Kuna umri hapo tena wa kuishi hapo. Ni kukata tamaa tu, unaona kwamba hii inaona hamna. Lakini Mungu ametengeneza darasa, akatengeneza shule. Unaposikia Waisraeli walienda Babeli, Mungu alikuwa amekusudia liwe darasa, yani aliwapeleka masomo ya vitendo. Maana nadharia ameitoa Yeremia, anawaambia Mungu ni mwenye uwezo, Mungu ndiye muumbaji. Wa wewe uwezo gani bwana? Mungu ndiye ana uwezo. Hakuna. Anataka sasa awapeleke kabisa field, mkafanye miaka 70.